Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ngoma ambayo ameiachia mtu mzima Anjella. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kucreate maswali mpaka watu wakaweza kwenda mbali wakasema huenda kinachoendelea kwa upande wa Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, huenda ndicho ambacho kinaendelea kwa mtu mzima Anjella pamoja na bosi wake si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi wakipenda kumuita Jesh Tembo Baklesa na majina mengi kibao. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen. Ni kwamba mapema leo mtu mzima Anjella ameachia nyimbo ambayo inafahamika kama Shulala. Kama umebahatika kuisikiliza, ni nyimbo ambayo ina mashairi fulani hivi ya kumsifia mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini mtu mzima Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa, akapita kwanza kwenye ukurasa wake wa Instagram akaposti kipande ambacho kinaonyesha, yani post ambayo inaonyesha wimbo huo wa Shulala na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Happy Women's Day. Kuzaliwa mwanamke ni jambo la pekee sana. Niwatakie heri na baraka wanawake wote duniani. Hakika nyinyi ndiyo chanzo cha hii dunia, mkiwa mnasherehekea siku hii muhimu, basi mwanamke mwenzenu, malkia mwenzenu wa shoka amedondosha hiki kibao The Black Queen, akawa mtag Anjella, akawa ametag Shulala. Hii ndiyo ngoma ya Anjella niliyoisikiliza mara nyingi zaidi kabla haijatoka. Ukiachana na ngoma kuwa kali, pia ameonyesha uwezo wa kipekee wa ziada kwenye mziki. Mara chache sana msanii kupata wimbo ambao unaweza kujiachia na kuionyesha dunia uwezo wako wa ndani kabisa. Proud of you my young sister. Akawa ametag Anjella akasema keep going oya, akawa ametag Shulala akasema it is out now on all digital platforms, link on bio, enjoy. Akawa ametag Anjella. Baada ya kuwa ameposti post hiyo, mtu mzima Anjella ni mmoja kati ya watu ambao wamepita akasema thank you Jesh, akawa ameweka emoji za kukubali. Lakini pia huyu mwingine akasema kwa hiyo leo katoa ngoma tarehe 9, wewe unatoa tarehe 12, vichekesho. Huyu mwingine kaweka tangazo, sitaweza kulisoma pia. Huyu kaweka emoji, sitaweza kusoma. Huyu kasema don't judge me, sitaweza kusoma pia. Comment nyingi kupitia katika ukurasa huu wa mtu mzima Jeshi. Mwingine akasema asante sana, lakini huyu kaweka tangazo pia sitaweza kuishi nalo. Comment nyingi ambazo zimeweza kudondoka katika posti hiyo. Lakini baada ya kuwa nimeona posti hizo, kikubwa ambacho nimekifanya, nimeamua kumove moja kwa moja mpaka kwenda kwenye YouTube ya mtu mzima Anjella na kuweza kusikiliza mkito huo na kusikiliza kwamba una mashairi gani. Mashairi yaliyomo humo ni kuweza kumsifu mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka nazama mitamboni, ngoma hii imemaliza masaa 3 katika mtandao wa YouTube, lakini viewers zaidi ya 21,000 zimeweza kuidondokea, huku likes 3400 zikiwa zimehusika katika ngoma hii. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Anjella ambayo ina zaidi ya subscribers 230,000 na comment zaidi ya 647 zimeweza kuidondokea ngoma hii katika mtandao wa YouTube, na unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa na mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki ambao walikuwa wamemiss The Black Queen na si mwingine mtu mzima Anjella all the way from KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo iko chini ya Rajabu Abdul Kaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize, moja kati ya vijana ambao walikuwa sandi chini ya record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na kuweza kujiondoa chini ya record label hiyo ya WCB Wasafi mwaka 2019. Sasa nataka nikusogeze na kile kitu ambacho kinaendelea ku happen, na tunavyojua kwamba Shulala na Harmonize anayo ngoma ambayo inaitwa Shulala. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hii itakuwa umejiunga tayari na familia yetu ya Media, na zile entertainment zote kale ambazo unazidi kuzihitaji utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata, tumekuwa tukikuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata katika tasnia nzima ya habari. Tumekuwa tukiondoka zile entertainment zote kali. Kabla sijaweza kwenda mbali, Napenda kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Rwanda pia tumekuwa tukiappreciate ile love ambayo mmekuwa mkitushow. Wanetu kutokea Uganda tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya. Wanetu kutokea 256 Uganda, as I told you before, tuna appreciate. Kenya 254 tuna appreciate. Mmekuwa mkishow love na hilo love linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kuendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukiweza kustahili kuupata tumekuwa tukikusogezea. Kikubwa what you got to know, I gotta know more words but I can say, I do say thank you na appreciate ule unyama wote ambao umekuwa mkiufanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba Harmonize akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang Zoze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na yeye aliwahi kuachia ngoma ambayo ina jina kama la ngoma hii ya Anjella. Hiki ndio kitu ambacho kimewachanganya watu wengi kwamba Anjella amekosa namna nyingine ya kuweza kutengeneza ngoma nyingine na kaipa jina jingine tofauti tofauti mpaka achukue jina ambalo ni la ngoma ya zamani ya bosi wake. Watu wameweza kujiuliza maswali wakasema labda huenda ni sign ya kushow love kwa mtu ambaye ni bosi wake, lakini hatujajua kama kuna mahusiano yote ya kimapenzi ambayo yanaendelea kati ya Harmonize pamoja na Anjella. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ngoma hiyo ilitoka miaka 4 iliyopita. Nazungumzia ngoma ya Shulala ya Harmonize pamoja na mtu mzima Cordebero. Imetazamwa na watu milioni 6. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3, lakini comments zaidi ya 2800 pia zimeidondokea ngoma hiyo katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize as I told you before. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda labda hii ni target ambayo imewekwa na record label ya KMW, kwa maana as you know kwamba yule Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga CEO wa record label ya WCB Wasafi anategemea kuachia extended playlist yake au wengi wakiziita EP ndani ya wiki hii, na hii itakuwa ni siku ya tarehe 11, na Harmonize anategemea kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Backless ambayo ataiachia siku ya tarehe 12. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba labda ni namna ya kuweza kuteka attention na kuweza kuondoa kwenye Laman WCB Wasafi ambao wanategemea kuachia 4, kwa maana ya First of All ni EP ya kwanza ya mnyama mkali Diamond Platnumz, na ndio EP ambayo kwa sasa yeye yupo anaifanyia promotion. Hajawahi kutoa extended playlist yoyote, hii ndio itakuwa ya kwanza, na tayari ameshatoa ratiba the way ambavyo itaweza kuhappen ni kwamba EP itaweza kuzinduliwa mara tatu. Kwa mara ya kwanza itazinduliwa maeneo ya itazinduliwa kwanza kwa watu ambao wamealikwa, lakini baadaye itaenda Element na baadaye itaenda bata kwenye yacht au kwenye boat, na hiyo itakuwa ni uzinduzi kwa mara ya mwisho ya uzinduzi wa EP ya Diamond Platnumz. Sasa kikubwa why you got to know, I gotta know more words but I can say I do say thank you, ni kwamba na appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya from January to December. Na sign out. Boom shakalaka.